Qissatu lhadiqati allati kanat tusqa min assamaa, anwani ya khutba yetu ya leo, tukiwa ndani ya Masjidul Haq hapa Buguruni Rozana. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kisa cha bustani au shamba lililokuwa likimwagiliwa kutoka mbinguni. Kisa cha bustani lililokuwa likimwagiliwa maji kutoka mbinguni. Naam, innana natahaddathu an qissatin tahtazzu laha alqulubu walabdan. Leo tunataka kuzungumzia kisa hichi ambacho kwa yule mwenye moyo wa kuzingatia atakapo kusikia kisa hichi moyo wake utatikisika na mwili wake pia. Na cha ajabu kuliko vyote, hiya qissatun qassaha alaina Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Cha kusisimua zaidi kisa hichi msimulizi wake ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika visa mbalimbali alivyopata yeye mwenyewe kwa kinywa chake kitukufu kitakatifu ametuhadithia na kutusimulia katika visa vilivyo vingi. Kisa hichi ni mojawapo, na khutba yetu ya leo itakuwa ina vipengele kama vitatu tu. Kipengele cha kwanza ni khutba, ni kisa chenyewe. Kipengele cha pili, kila aliyejaliwa mali akaya akifahamu mali yote aliyonayo si ya kwake, mali yote aliyonayo si ya kwake, bali sehemu ya mali hiyo ni ya watu maalum. Ama kipengele cha tatu na cha mwisho, siku zote tukimwomba Allah tusimwombe riziki, bali tumwombe baraka katika riziki. Hizi ndizo au haya ndiyo, hizi ndizo vipengele katika khutba yetu ya leo. Sikilizeni sasa kisa cha ajabu kabisa, kisa chenye kusisimua, kisa alichopata kutusimulia na kutuhadithia mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisa hichi aliyepata kumsikia bwana mtume akiwasimulia masahaba zake ni sahaba mkubwa kabisa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Na hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 2984. Anatuambia Abu Huraira ya kuwa siku moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, bainama rajulun yamshi bifalatin min al-ardi. Bwana Mtume anamwaga sera sasa. Bwana Mtume sasa anawapasha masahaba zake sasa. Bwana Mtume anawasimulia masahaba zake kisa katika visa vilivyopita kabla ya hata yeye Mtume Muhammad kutumwa. Bwana Mtume anawaambia masahaba, bainama rajulun yamshi bifalatin min al-ardi, moja ya masiku mtu mmoja akiwa anatembea majangwani, akiwa katika jangwa kubwa kabisa. Fasamia sautan fi sahaba, tahamaki akaona Kutoka katika wingu, sauti linatoka ndani, sauti inatoka ndani ya wingu. Sauti inasemaje? Isqi hadiqata fulanin. Sauti inatoa agizo, sauti inatoa maelekezo. Wingu limekusanywa, sauti inatoka ndani ya wingu. Sauti inasema, nenda ukanyweshe maji katika bustani la fulani. Sauti inasema, mvua, nenda ukanyeshe katika shamba la mtu fulani. Huyu bwana ambaye yuko jangwani anaona ni maajabu kweli kweli, yupo katikati ya jangwa, kulia ni jangwa, kushoto ni jangwa, mbele yake ni jangwa, nyuma yake ni jangwa. Anasikia vitu vya kushangaza. Mbinguni kuna sauti inatoka, tena katika wingu ambalo tayari limekwisha tanda. Sauti inasema, nenda kamwagilie maji katika shamba la mtu fulani. Jina la yule mtu akaanza kulihifadhi, akawa sasa akaganda pale pale, anataka kutazama kipi kitakachotokea. Wingu likajikusanya, ishara ya mvua tayari limekwisha patikana. Wingu likahama pale ambapo lilipo, linakwenda na yeye analitazama. Tahamaki kwa mbali, anaona wingu linamwaga mvua ya kutosha. Akasema, leo siendi kokote, safari yangu ninaiakhirisha, nataka nione haya maajabu ya leo. Fatanaha dhalika sahabu faafragha ma'ahu fi harratin, wingu likatoka, wingu likaondoka, wingu likatoweka na kwenda kumwaga maji katika shamba ambalo ndani yake kuna mawe mengi sana, tena mawe meusi. Akashangaa sana, akasema, leo lazima nijue haya mambo ni mambo ya aina gani. Fa idha sharjatun min tilka shiraji qad istaw'abat dhalika alma, mvua inanyesha naye anaifuata ile mvua. Leo lazima kieleweke. Anafika katika shamba la yule mtu, anashangaa mvua ya kutosha imenyesha katika eneo hilo, kiasi ambacho mpaka mkondo wa maji ndani ya shamba lile, mkondo uliokauka tayari limekwisha kuwa ni bwawa la maji. Cha kushangaza, fatatabaa almaa, alipofuatilia tukio hili anamkuta pale shambani, fa idha rajulun qaimun fi hadiqati, anakuta kuna mtu maskini wa Mungu, hana hili wala lile, yupo katikati ya shamba lake. Mvua imenyesha ya kutosha, maji yakajikusanya katika mkondo, bwawa la kutosha. Yule bwana amekamata jembe mkononi, yuhawilu almaa bimishatihi, anaanza kutengenezea yale maji njia yaweze kuenea katika shamba lake. Huyu bwana akamvaa moja kwa moja, akamwambia, ya Abdallah, masmuka, ewe ndugu yangu, ewe mja wa Mungu, samahani, unaitwa nani? Yule bwana akamwambia, fulan ibnu fulan, naitwa fulani bin fulani. Lilismi alladhi samia fi sahaba, ndio jina hilo hilo alilolisikia likitoka katika wingu, wingu likisema nenda kamwage maji ya mvua katika shamba la fulani. Jina ndo hilo hilo. Huyu bwana akaendelea kuchanganyikiwa kabisa. Ndipo yule mwenye shamba akamwambia, ya Abdallah, lima tasaluni an ismi, samahani, Kwa nini unaniuliza jina langu? Yule bwana naye akajibu akasema, inni sami'tu sautan fi sahabi alladhi hadha ma'uhu yaqulu isqi hadiqata fulan. Leo nimeona maajabu katika maisha yangu, sijapatapo kushuhudia maajabu kama haya. Anamwambia yule mwenzake, ninakuuliza jina kwa sababu nimeshuhudia wingu likitanda mbele yangu, sauti ikitoka katika wingu, sauti ikisema peleka maji, nyesha maji, mwagilia mvua katika shamba la fulani, na jina ndo hili hili la kwako. Kisha akamwambia, ndugu yangu, nakuomba, fama tasna'u fiha, nipe siri yako, nipe siri ya shamba lako, nipe siri ya bustani lako. Wewe si mtu wa kawaida, mvua special kwa ajili yako, jina lako linatajwa, mashamba yote pembeni maji hayafiki, mvua ni katika shamba lako tu. Fama tasna'u fiha, nipe siri yako, nipe siri ya shamba lako. Wewe unafanya nini katika shamba hili mpaka Allah anakuletea maji maalum, mvua maalum? Hauna shida wewe, mvua unayo, shamba lako linamwagiliwa kutoka mbinguni. Mwenye shamba akasema, amma idh qulta hadha, ama kwa kuwa umenihadithia hichi ulichokishuhudia leo, sina jinsi, lazima nikueleze juu ya hili ambalo umeniuliza. Fa inni anzuru ila ma yakhruju minha, kawaida yangu, utaratibu wangu, polisi zangu, nikisha panda, nikisha lima, nasubiri mavuno, kisha natazama mwaka huu nimevuna nini, ninatazama ninachokipata katika shamba langu, kisha mavuno yote ninayagawa katika mafungu matatu makuu, katika thuluthi kuu tatu. Fa atasaddaqu bithuluthihi, fungu la kwanza nalitoa sadaka. Katika riwaya nyingine kaweka wazi, anasema fa atasaddaqu bithuluthihi wa aj'aluhu fil masakini wasailin wabni sabil, nagawa mavuno yangu katika mafungu makuu matatu. Thuluthi ya kwanza ninawapa maskini, mafukara na wahitaji mbalimbali. Fungu la pili, wa akulu ana wa iyali thulutha, fungu la pili ni chakula changu mimi na watoto wangu. Fungu la tatu, wa aruddu fiha thulutha, fungu la tatu ninalirejesha humo humo. Nikiuza mazao, pesa inayopatikana nairudishia tena shamba langu. Subhanallah, huyu ndio mkulima mwenye akili kuliko wakulima wote. Huyu ndio mfanyabiashara genius, kichwa kweli kweli, anayejua kufanya biashara na Mola wake. Subhanallah, kwa kugawa kwake shamba lake, ardhi ngumu kweli kweli, jangwa kweli kweli, ndani yake pana mawe makubwa, mawe meusi, ardhi isiyokubali kupandwa na kuvunwa kwa haraka haraka. Lakini kwa kuwa kiduchu anachokipata anakigawa katika mafungu makuu matatu.
Fungu la kwanza anamkabidhi mwenyewe Allah, anamwambia hii ni haki yako wewe na wale watu wako wenye kustahiki. Fungu la pili anakula mwenyewe na watoto wake. Fungu la tatu analirejesha katika shamba lake. Shamba hilo likawa halina tatizo tena, shamba likawa lina baraka ya kutosha. Allah akawa analisimamia mwenyewe biashara yake. Mvua special kutoka mbinguni inanyesha katika shamba lake. Siku zote yeye ni mtu wa kufaulu, siku zote yeye ni mtu wa mavuno, siku zote yeye ni mtu wa kupata faida, hasara hajui katika maisha yake. Cha ajabu, alikuwa hajui ya kuwa huko mbinguni shamba lake linamulikwa, huko mbinguni shamba lake linatazamwa, huko mbinguni shamba lake limeshushiwa baraka la kutosha na Allah jalla fi ula. Na ndio maana wanawachuoni wa Kiislamu wanakwambia, idha sa'alta Allaha fala tas'alhu rizqa, ukimwomba Allah siku zote usiombe riziki. Kwa nini? Lianna Allaha qad dhamina lana rizqa wa nahnu fi butuni ummahatina, kwa sababu Allah amekwisha jicommit juu ya riziki zetu tangia tuko katika matumbo ya mama yetu. Yani hutakiwi kabisa kuumiza kichwa chako juu ya riziki yako. Ukiwa una masiku 120 ndani ya tumbo la mama yako, ni sawa na miezi 4, mimba ya miezi 4. Allah anamtuma malaika akupulize roho, akuandikie mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, riziki yako. Allah amejikomit, huyu atakula riziki kutoka kwangu, hatolala na njaa, na namkadiria riziki yake kiasi fulani, na inakwenda. Riziki yako inaweza kuongezeka, kipato chako kinaweza kuongezeka, riziki yako unaweza kukunjuliwa kila mwaka katika Lailatul Qadri. Ukiamka katika Lailatul Qadri, ukajipinda katika Ramadhan, unamwomba Allah kukunjulia riziki, kwa kuwa Allah ana renew mambo ya waja wake kwa mwaka mara moja ndani ya Lailatul Qadri. Kipato chako kinaongezwa kwa sababu unamwomba Allah kuzidishia zaidi. Jambo la pili, Allah anakuandikia umri wako duniani, utaishi miaka mingapi na utaondoka lini. Jambo la tatu, Allah anamwambia malaika, andikeni, mimi najua atakuja kuwa nani, huyu atakuja kuwa mwema na huyu atakuja kuwa mbaya. Hii haina maana Allah ndio anaandika wewe uwe mwema na wewe lazima uwe muovu. La, anawaambia malaika kuonyesha mimi ni bingwa, si yuko tumboni na miezi 4, mtakuja kumwona huyu atakuja kuwa wali wa Mungu, huyu atakuwa panyarodi, mtakuja kuniambia. Na Allah hapangi wewe uwe mwema na wewe uwe muovu. Ikiwa atapanga hilo, itakuwa amekosa sifa ya uadilifu, wakati Allah ana sifa kamili za uadilifu. Waislamu, wanawachuoni wanasema mkimwomba Allah msimwombe riziki. Kwa nini? Riziki yako amekwisha jikomiti, utapata, na kilicho cha kwako kitakujia hata kama uko ndani ya kitanda chako. Pokea kisa cha ajabu cha al-Imamu Malik rahimahullah na al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Al-Imamu Shafi'i alikuwa ni mwanafunzi wa Imamu Malik. Al-Imamu Malik siku moja alikuwa msikitini masaa 24 anafundisha kitabu chake cha Al-Muwatta. Al-Imamu Shafi'i ni kijana barobaro, akakerwa na hilo. Shekhe masaa 24 yuko msikitini hatoki kwenda kutafuta riziki. Akamwambia shekhe, vipi, mbona uko msikitini tu muda wote, leo hauendi kutafuta riziki? Al-Imamu Malik akamwambia, mimi naamini mtoa riziki ni Allah, na leo alichoniandikia kitanifuata humu humu msikitini, hakitokwenda popote. Shafi'i hakuridhika na jibu hilo, akaona shekhe hapa amenifunga magoli tu.
Akatoka Imamu Shafi'i sokoni, anaomba tenda ya kubeba mzigo wa mtu. Maimamu hawa. Akampata mtu mmoja amenunua mzigo, akamwambia naomba nikubebee kwa kiasi fulani, wakakubaliana. Mgongo uliojaa ilmu na Qur'ani, kahifadhi Qur'ani akiwa na miaka 6 tu, bado mdogo, anabeba mzigo ili apate shilingi 2-3 kwa ajili ya riziki yake na ya watoto wake. Anapeleka mzigo nyumbani, anachukua chake Alimamu Shafi'i, ananunua tende, anaenda msikitini, anampelekea mwalimu wake Alimamu Malik, anamwambia Imam, mwalimu wangu, shekhe wangu, ustadhi wangu, kula tende hizi, una masaa 24 wewe hujatoka kutafuta riziki. Alimamu Malik akaanza kula tende. Baada ya kula na kushiba, akamwambia nisingelitoka ungepataje riziki hii? Riziki ni kutoka, Imamu. Alimamu Malik ana akili kweli kweli, ndio mwalimu wake, huwezi kumzidi mwalimu. Sikio siku zote haliwezi kuzidi ukubwa wa kichwa. Akamwambia, sikukwambia wewe nilichoandikiwa kitanifata mpaka msikitini? Si ndio hichi umeniletea mwenyewe mpaka msikitini? Nimekutuma mimi uniletee tende? Ndio imekwisha andikwa leo msosi wangu tende, na utaniletea wewe. Hii ndio siri ya riziki. Na sikuambieni msitoke, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah anasema tembeeni katika pembe za ardhi, tafuteni riziki zake. Lakini ninachokusudia, kile kilichokuwa cha kwako utakipata, kisichokuwa cha kwako piga ua garagaza, jitie mtoto wa mjini kupita maelezo, hautoandikiwa isipokuwa kile kile ulicho, hautopata isipokuwa kile kile ulichoandikiwa. Wanasema maulama, ukitaka riziki, ukimwomba Allah usimwombe riziki. Kumbe nini? Omba baraka katika riziki. Riziki ina garanti. Allah amekwisha kupa garanti ya riziki yako, hutakiwi kuwa na mashaka na hilo, kwa kuwa una garanti ya riziki, na mtoa riziki ni Allah, na anatuambia ndani ya Qur'an, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na mbinguni, huko mbinguni ndiko kuna riziki yenu na vyote mulivyoahidiwa. Kipi unachotakiwa kuomba? Ya Rab, sikuombi riziki kwa sababu umekwisha jikomit nikiwa tumboni mwa mama yangu, utanipa riziki, sitolala na njaa. Ninachokuomba baraka katika riziki. Wangapi wana mali nyingi hawana baraka katika mali zao? Hawezi kula ndizi mzuzu kwa sababu ni tamu na sukari. Daktari kamwambia vitu vitamu usile, anakosa utamu wa chakula. Akigusa vyakula vyenye asili ya chumvi usile, huku una kisukari, huku una kichumvi. Ni tajiri kweli kweli. Akiweka ubavu wake kitandani halali mpaka ameze vidonge viwili. Lakini wewe maskini wa Mungu, ukiweka tu gia 122, jirani anasikia unavyokoroma. Nani tajiri? Ni wewe. Hauumwi popote. Unaweza ukawa na riziki milionea, hakuna maelewano ndani, na mke wako hampigi stori, hakuna kuchekeana, hakuna furaha, watoto hawana furaha, baraka ndani hakuna, nyumba haikaliki. Ukisafiri nje kibiashara una relax zaidi kuliko unapokuwa katika kasri yako. Hauna utajiri we maskini, kwa sababu tajiri wa kweli ni yule anaipata sakina, utulivu kupitia kile alichompa Allah. Unakosa utulivu kisa na mkasa, Allah hajakupa baraka. Angalieni huyu mcha Mungu, Allah anawapa malaika kibarua wanaosimamia suala zima la kunyesha mvua. Kila msimu unapofika, mwagilieni maji katika bustani la fulani. Nini siri yake? Ni mfanyabiashara genius kweli kweli, ni mfanyabiashara anayejua ya kuwa kila alicho nacho si chake, kuna chake na kuna cha wenzake. Ni wafanyabiashara wangapi wa Kiislamu wanaojua nina bilioni 1 katika akaunti yangu, akawa anajua hii bilioni 1 yote si yangu, kuna kiasi ambacho ni cha Allah na viumbe wa Allah. Haujawahi kusoma Quran, Suratul Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', aya nambari 24, pale Allah aliposema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika walladhina fi amwalihim, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, ni wale ambao katika mali zao kuna fungu maalum, si la kwao, kumbe la nani? Lisaili wal mahrum. Hilo ni kwa ajili ya wale wahitaji mbalimbali wanaoomba omba omba na wale wanaojizuia kuomba. Utake hivi ndivyo ilivyo na usitake hivi ndivyo ilivyo. Lakini leo wafanya biashara wangapi kauli mbiu yao changu ni chako na changu ni chako, changu changu ni changu na chako ni changu, ili hali hawajui kwamba chako si chako chote, bali kuna sehemu katika chako ni cha Allah jalla fi ula. Ukienda katika suratu Dhariyat aya nambari 19, Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao kuna fungu maalum, si la kwao. Lisaili wal mahrum, fungu hilo ni kwa ajili ya wale wenye kuomba na wenye kujizuia kuomba. Nini maana yake? Maana yake anapokufuata muhitaji, unapoambiwa kuna jambo la Allah na mtume wake, utake usitake, lazima utoe. Kwa nini? Kwa sababu chako chote si chako, kuna fungu si chako, si lako. Nenda katika sura 24, Suratul Nur, Allah anasema waatuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapeni katika mali ya Allah. Hebu zingatia, waatuhum, na wapeni min mali llahi alladhi atakum, katika mali ya Allah aliyokupeni. Mali hii ulionayo, vijisenti ulivyo navyo, ni amana Allah kaiwekeza kwako. Amekwambia hichi na hichi na hichi chako, hichi nunua magari ya kifahari, ruhusa, sio dhambi. Hichi jenga nyumba yako upate utulivu, hichi olea, hichi fungua biashara, lakini hichi usikiguse, si chako. Lakini wafanyabiashara wa Kiislamu tamaa imezidi, wanakomba kila kitu cha kwao, cha watoto wao, familia zao, mpaka cha mafukara na maskini wa Kiislamu, hata fungu la Allah na mtume wake ndani. Waislamu, hebu sikiliza ile kauli mbiu ya maulamaa, mali yako yote si yako, bali sehemu katika mali yako ni ya watu maalum, nao ni wahitaji mbalimbali. Wengine wamefikia pahala mpaka wanaomba omba, uzalendo umewashinda, maji yako shingoni. Lakini wengine wanakwambia ninakufa na tai langu shingoni, sitoomba. Qur'ani inakwambia sehemu ya mali yako ni kwa ajili ya hao. Nenda katika suratu Saba, sikiliza aya iliyo tamu sana katika aya nyingi za Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama anfaqtum min khairin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Kheri yoyote mtakayoitoa, mkae mkifahamu Allah atawarejeshea maradufu. Nani aliyekwambia mali yako ukiitoa akamsaidia jirani yako maskini? Kuna mlemavu umemwona amekugusa, mama mtu mzima ana mapacha mgongoni kawafunga na kanga, ana ndizi ambazo ukizitazama 10,000 hazifiki, anahangaika na jua. Ukamwita ukamwambia na kufungulia genge, tulia mbele ya nyumba yako usihangaike. Nani aliyekwambia ukifanya kheri umepoteza? Qur'ani inakwambia wama tunfiqu min khairin fahuwa yukhlifu, kheri yoyote mtakayoitoa Allah ameahidi chochote utakachokitoa katika mali yako atakurejeshea maradufu yake. Lakini leo Waislamu wengi hatuna yakini. Mtu anaamini ukitoa unafilisika. Umetoa kiasi gani katika nyumba ya Mungu mpaka ufilisike? Eti 100,000. Shetani anamwambia mwanangu, hii jiwe ujue, laki hii sio ndogo hii. Watu hawatoaji jiwe msikitini. Msikitini jelo buku. Kumbuka ya kuwa leo hela kula una. Lakini yule yule akikutana na demu totos, laki anaiongeza na laki nyingine, sijui ameipata wapi laki ya pili. Shetani akwambia mwanangu, unafilisika. Hawa wanawake hawa hawana maana, wanafilisi watu. Kule anakupambia huku anakutia wasiwasi. Na ndio maana Qur'ani Suratul Baqara imesema in ash-shaytanu yu'idukumul faqra, shetani ndio anayekutieni woga, mkitoa katika njia ya Allah mtafilisika. Lakini mtu leo utamkuta ana gari ya milioni 200, msikiti wa milioni 5 hajawahi kuchangia. Baraka katika mali zetu hakuna. Huku na kule Allah anampelekea TRA. TRA wamezidi, tunaandamana, mama wanakuharibia mama. Mama hana shida yoyote, TRA hawana shida yoyote. Wewe chuma standardi, wewe unabana mpaka kile ambacho si chako, cha Mungu na watu wake. Allah sasa badala ya kukuletea baraka anakuletea kibarua cha TRA. Makaburi yanafukuliwa, unapewa kodi ya miaka 20 nyuma, bilioni 30 sio na ngapi, presha unakufa. Hujajua kumbe jana uliambiwa Masjidul Haq haujaisha bado, unahitaji finishing. Na finishing katika ujenzi ndio hatua iliyo nzito kuliko hatua ya ujenzi. Sisi Wazaramu wa Temeke tuna msemo, tunasemaga ukiona katika ujenzi lugha imebadilika, imetoka kuwa kibongo ikawa kimombo, ujue hapo panahitajika hela nyingi sana. Utasikia finishing, kizungu hicho. Utasikia plaster, kizungu hicho. Utasikia wiring, kizungu hicho, lugha imebadilika. Utasikia skimming, kuskim, lugha imebadilika hiyo. Utasikia gypsum board, lugha imebadilika hiyo. Ukiona katika ujenzi lugha inabadilika, ujue ndio hatua ngumu ya ujenzi, na ndio hatua ambayo nyumba hii ya Allah inapitia. Ni mara mbili nimekuja katika msikiti huu. Mara ya kwanza nimemleta shekhe kutoka Nairobi, na mara ya pili juzi nimemleta shekhe kutoka Burundi. Ukiangalia kwa nje, ghorofa la kwanza limekamilika, lakini angalieni mmejaa nje, mnapigwa na mvua, mnashindwa kuswalia huko. Kwa nini? Lugha ya ujenzi imebadilika, tupo katika hatua nzito. Unaona uzito, unachoka. Tushajua huyu Sheikh Mohamed huyu kamleta Sheikh Kishki kwa sababu ya kutukamua.
Umekamuliwa ngapi na wanawake? Umekamuliwa wangapi na matrafiki barabarani? Umekamuliwa mangapi na TRA? Kiasi ngapi ulichopoteza kwa sababu ya wachawi wa chuma ulete? Roho inakuuma kuchangia nyumba ya Allah, unachoka kuchangia nyumba ya Allah. Allah naye akikuchoka utakula nini wewe? Baraka ndio ishu. Waislamu wengi mali zetu hazina baraka, na ndio maana wana wachuoni wakasema usiombe riziki, riziki Allah tayari amekwisha kupa garanti. Omba baraka katika riziki. Waislamu, nataka khutba yangu nihitimishe katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatupa hadithi ya ajabu sana, hadithi ya kusisimua kweli kweli, hadithi nzito kwa wale wenye mioyo ya kutafakari, wale ambao dunia imewameza, wao na mali, mali na wao. Alhaakumut takathur, mmedanganyika na wingi wa kuchuma mali duniani, hatta zurtumul maqabir, mkajisahau kabisa, mkaghafilika, tahamaki mmekufa, mmeingia kaburini. Kalla sawfa ta'lamun, sivyo mtajua ukweli wa mambo humo kaburini. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha sivyo mtajua ukweli wa mambo tena huko kiyama mtakapofufuliwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min yawmin yusbihu fihi nnasu, hakuna siku ambayo waja wanaamka ndani yake, tangia dunia iumbwe mpaka dunia iondoke, kila asubuhi tunapoamka Allah anateremsha malaika wawili, mmoja anaomba dua nzuri, mwingine anaomba dua mbaya. Dua zipi? Ni yapi na kipi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Kipi sasa na ni yapi sasa na wanasemaje hawa malaika wawili? Ma min yawmin yusbihu fihi nnasu, hakuna siku ambayo waja wanamka ndani yake asubuhi mapema kabisa, illa wa malakani yanzilani. Bwana Mtume anasema isipokuwa malaika wawili wanateremshwa na Allah. Wa kwanza anaomba dua nzuri, anasema Allahumma, e Allah, a'ti munfiqan khalafa, na kuomba siku ya leo yoyote atakayekuwa ana moyo wa kutoa alichonacho katika kheri, mpe maradufu ya alichokitoa. Na wa pili anasema Allahumma, e Allah, a'ti mumsikan talafa, e Allah. Wa pili anaomba anasema, e Allah, na kuomba kila bakhili siku ya leo, kila atakayechungulia pesa zake siku ya leo, kila atakayezuia kutoa katika kheri siku ya leo, kila ambaye ni chuma kweli kweli, a'ti mumsikan talafa, na kuomba umjalie aharibikiwe mara mbili. Salamu kwa mabakhili wote duniani. Ubakhili wako haumdhuru mtu yoyote. Dini ya Allah na mtume wake inazidi kusonga mbele. Msikiti huu japokuwa ni huu mwaka wa 7 au zaidi, mnapambana wenyewe, mnaminyana. Sheikh Muhammad kajisemea kwamba anawakamua mpaka mwisho, anaona badala ya kuwatoa maziwa atawatoa damu. Lakini angalieni ndani msikiti ulivyopendeza, bismillah, masha Allah. Umebaki juu, hauna mfadhili. Kwa taarifa yako, nchi hii ina wafanyabiashara wakubwa wa Kiislamu kuliko wasiokuwa wa Kiislamu.
Lakini msiwategemee, msiwategemee, na muombee dua Allah awape moyo na awaongoze na awabarikie juu ya biashara zao. Ukimtegemea tajiri katika zama hizi, inakula kwako. Atakwambia nina mambo mengi, atakwambia nina hiki, atakwambia mimi mwenyewe na ujenzi wa msikiti mkubwa. Lazima atoke kimataifa, atakutoka kimataifa, atachomoka tu. Ndio mmoja aliwahi kunihadithia akaniambia, mashekhe waliwahi kuja kwake wakaomba mchango wa msikiti, akawatazama, akanyuti, akaskuti, akawaambia mali yangu yote ni chafu, mimi huwa nakopa sana, mimi mtu wa riba, na nyumba ya Mungu riba haingii. Akasema nimewafunga tatu bila mashehe. Mashehe wakaondoka. Kesho yake mashehe wakarudi, wakaambia shekhe, bana, tumerudi kwako, tunashukuru sana, wewe ni mkweli na umetuambia ukweli kwamba mali yako ni chafu, na ni kweli mali chafu ya riba haifai katika nyumba ya Allah, lakini tumerudi kwako, tunakwambia hivi, mali ile ile chafu tupatie tukajengee vioo vya msikiti badala ya msikiti wenyewe. Wakanifunga tatu bila, nikawa sina hoja, nikawapa mali. Waislamu, atakayechoka kutumikia dini hii kwa senti yake ndogo, huyo atakuwa ni mtu hajitambui na anapaswa ajitafakari mara mbili mbili. Mimi ningetamani sana Ijumaa ya leo tumalize kero ya msikiti huu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinaonekana hakuna anayekula chako. Mimi naishi Temeke, misikiti naiswali sio hii, hii inakuja kwa mwaliko tu. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakaoswali humu ndani, nyinyi ndio mtakaoswali sehemu safi zaidi, nzuri zaidi. Kwa nini nyumba za Allah hazipendezi? Nyumba zetu zinapendeza. Nani leo anataka asubuhi ya leo aingie katika orodha ya dua nzuri ya yule malaika aliyesema, ya Rabbi, leo kila atakayetoa kwa ajili yako mpe maradufu ya kile alichokitoa? Au nani leo kajichagulia dua mbaya ya yule malaika aliyesema, ya Rabbi, kila atakayefanya ubakhili leo mfanye haribikiwe mara mbili? Wito wangu, haba na haba hujaza kibaba. Ni sisi ndio tuliojenga msikiti huu tukaufanya kuwa mzuri kiasi hichi, na kuombeni kwa heshima ya Allah, utukufu wa Allah na utukufu wa Mtume Muhammad. Mimi na nyinyi tusitoke leo, kila mmoja wetu, hata kama una 200 ilete, Allah ashuhudie kwamba umeingia katika orodha ya wale malaika, yule malaika aliyokuombea dua mbaya. Khutba hii nilitamani sana niendeleze, kwa sababu kisa cha pili ambacho nilitamani niwagusie, ngoja niwaambie kichwa cha habari, kisha Shekhe Muhammad na uongozi utaamua Ijumaa ijayo nirudi nizungumzie au nije baada ya muda gani. Kisa cha pili, kisa cha shamba, kisa cha shamba au bustani ambalo Allah ameiteketeza usiku wa manane mpaka wakulima wake saa 10 alfajiri walipoiendea wakapotea njia, hawakujua kama ni shamba lao. Allah anasema fa asbahat kasarim, nimeiletea janga kubwa nikaiteketeza, ikawa ni nyeusi kiza totoro, kiasi ambacho wenyewe walisahau kwamba hili ndio shamba lao. Kosa lao nini? Walifanya nini? Shamba la kwanza Allah analisimamia mwenyewe na kunyesha mvua maalum kila mwaka. Shamba la pili Allah kaiteketeza, kaitaja ndani ya Quran katika Suratul Qalam, shamba ambalo liko Yemen katika mji mkuu wa Sanaa. Nyinyi ndio mtaamua hichi cha pili nije niliseme lini, kwa sababu najua misikiti na taratibu zake, pengine juma ijayo kuna shekhe mwingine amepangwa. Natamani hichi kisa nikilete tena hapa, kisha wewe ukompare baina ya visa hivi viwili ili uweze kupata walau upandishe imani yako. Allah, nakuomba Waislamu tufungulie milango ya riziki. Allah, nakuomba kila Muislamu mwenye dhiki katika riziki yake mfungulie milango yako ya riziki. Ya Rabbi, kila mwenye dhiki mpe faraja. Ya Rabbi, kila ambaye ana ugumu katika maisha yake mpe wepesi. Ya Rabbi, sisi ni umma wako, tumesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tunakuomba kwa utukufu wako, tunakuomba kwa baraka zako, tunakuomba kwa huruma zako, Sisi tunaamini fika ya kuwa riziki unaitoa wewe peke yako. Kwa kuwa wewe ndo mtoa riziki, tuandikie kuanzia Ijumaa ya leo, sote tuliohudhuria katika msikiti huu tutoe katika hatua mbaya ya kiriziki, tupeleke katika hatua iliyo nzuri zaidi. Ya Rabbi, turuzuku bila ya hisabu wala tabu. Ya Rabbi, turuzuku mali yenye kheri na baraka, na kile kidogo ulichotupa kitie baraka. Ya Rabbi, tujalie utakachotupa tukitumie kwa ajili ya kheri tu na tusikitumie katika shari. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم يسر لنا امورنا، يسر لنا كل عسير، فان تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا ارحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.